They have been sanitized. Anybody leaving this train, going out, they have to be sanitized.
A section of residents of the Samburu West constituency held demonstrations to protest against evictions from the nearby Kirisia and Mtaro forests. But as KTN News' Timothy Otieno now reports, the residents' cries for help may have fallen on deaf ears.
The residents of this small village in Samburu West have no option but to leave the area many of them have called home for years. And no amount of lamenting could change the otherwise made-up minds of security officers at the sub-county level, who ruthlessly enforced a government directive to have the nearly 200 residents forcefully evicted from the Nakujuka, Mtaro and Kirisia forests.
Pahali tunaishi saa hii tumeteseka, mbwa, hata chakula ya watoto hatuna pahali ya kuishi. Sasa tunakaa kama watumwa, sisi sio watu wa Kenya.
Tukastukia tu watu wametingilia kwa nyumba. Hata mimi saizi sina chochote, sina ID, sina mafito ya watoto, ma certificate ya watoto. Wametuchoma. Hata saizi mbafu inaniuma hapa, vile alikuwa ananikanyanga ndani ya nyumba. Wanatupiga hata na nyuma bunduki. Sasa tunalilia serikali, sasa hizi tunafanya nini? Tuko na shida mingi sana hapa.
The eviction, which commenced Thursday morning, spilled over to Friday as women, children, and especially the old felt the brunt of a directive that many of them here term as unfair and inconsiderate.
Watoto wanalia, hatujui mahali ya kuenda, na nyinyi ndo tunategemea, nyinyi ndo mtegemezi yetu. Sasa mtatufukuza mwetu, sisi tunaenda wapi?
The national government has declared the area a gazetted forest land. Residents here claim they've known no other place as home for decades.
Kwa nini wanakuja kunichomea nyumba na hajanipea notice? Na sijui mahali pengine. Serikali yetu ya kuu utaniweka wapi? Na sina mahali pengine. Singenipangia. Na sina mahali ingine popote, najua babangu ameaga hapa, mama yangu ameaga hapa. Unaenda wapi?
A subsequent demonstration was staged by the locals, hoping to get the audience of the area leaders. And after no one would offer them a listening ear, many remained stranded, wondering where to